Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari, the Boss Lady. Wameweza kuona bwana majibu ya Tanasha Donna Oketch kwenda kwenye hii peji ya Kijiwe Nongwa baada ya kuwa hii peji ya Kijiwe Nongwa bwana, na wao pia wameungana na Mange Kimambi kusema kwamba mtoto wa Tanasha Donna Oketch na Diamond NJ ako na ugonjwa ambao unaitwa autism, na wakasema hapa bwana, katika hiyo autism, huo ugonjwa umegawanyika, una types zake, una aina zake. Sasa aina ya autism ambayo ipo kwa huyu mtoto inaitwa DVD, ambayo inaitwa ni developmental verbal dyspraxia. Manake ni kwamba mtoto anashindwa kutengeneza maneno. Anashindwa kutengeneza maneno. Nitakusomea hapa alafu tutakuja tuone na jibu la Tanasha Donna Oketch, alafu nitakusomea Team Zari wamesema nini. The type of autism that affect speech in kids where kids take longer to develop language and speak is called developmental verbal dyspraxia au DVD. Anasema kwamba it is a neurological motor disorder that affect the ability to produce speech. Anasema kids with DVD have difficulty planning and coordinating the complex movement of the mouth, tongue, lakini pia lips needed for speech. So huyu hapa anasema mtoto mwenye huu ugonjwa wa DVD au developmental verbal dyspraxia, anasema kwamba wanakuwa na difficulties katika swala zima la kuplani na coordinate complex movement of the mouth, tongue, lakini pia na lips. Nadhani hapo tumeelewana, maanake mtu anakuwa au mtoto anakuwa anapata ugumu katika swala zima la kutengeneza maneno. Naona bwana. Sasa Tanasha akawa ameona hiyo kitu na akaja akawajibu hawa Kijiwe Nongwa kwa kuambia kwamba jamani, mmetoa ushauri ambao hauhitajiki na bila kuombwa. Anasema kindly do not speak on what you have zero brain on au zero knowledge on. So hapa anawaambia kwamba jamani, msizungumze kwenye vitu ambavyo hamna knowledge navyo. Anasema kwamba your page is full of motivational quotes, but clearly you lack the wisdom, you preach so hard. Kwamba page yako wewe imejawa na motivational quotes, lakini una lack wisdom, unakosa busara, hauna hekima wewe. Unaona bwana, una preach so hard, unahubiri sana. So baada ya Tanasha Donna Oketch bwana kuwa amesema hivyo, Team Zari wakaja wakaona hayo majibishano ya Tanasha pamoja na hii page, wakaja hapa na wao pia wakapost na kuanza kutoa maoni yao kwenda kwa Tanasha Donna Oketch pamoja na hii page pia. Huyu akaja akasema kwamba mimi hata sijaelewa. Huyu hapa anasema kwamba yeye hata hajaelewa ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea kwa Tanasha Donna Oketch na hao. Ni anaona tu watu wanabishana bishana. Huyu akaja akamwambia kwamba comment ya kwanza inasema NJ ana tatizo kwani ni mzito hawezi kuongea. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kweli hawezi kuongea, lakini labda ni vile alikuwa anakaa peke yake. Anasema kwamba people should stop judging. Nasikia speaker wa bar ndo alisema hivyo. Naona bwana. So huyu hapa anasema ni kweli hawezi kuongea, lakini anahisi tatizo limetokea ni kwa sababu alikuwa anakaa peke yake. Jana niliweza kukuletea kwamba sababu ni nini ambazo zinaweza zikasababisha hili tatizo la autism. Nikawaambia kwamba Google ameandika sababu inawezekana ikawa ni environmental factor, yani sababu za kimazingira, ndo kama hivyo sasa mtoto kukaa ndani peke yake na nini muda wote. Anakuwa hachangamani sana na watoto wengine, kuzungumza, kucheza, kufurahi na nini. Unajua mtoto kama anachangamana na watoto wengine lazima anakuwa mwepesi katika kuzungumza, anakuwa chapchap, au sio? Ni environmental factor, wakasema biological factor pamoja na genetic factors, yani kurithi. Unaona bwana, kurithi na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwenye app ndo wanasema, anasema enda kwa comment za bibi wa mtoto utaona. Wanasema kwenye app huko Mange Kimambi aliweza kuzungumza vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba he, kumbe, akasema ndio. Naona bwana, hawa ni timu Zari the Boss Lady, wanasema bwana tatizo au issue ilianzia kwa Mange Kimambi. Huyu akaja akasema Zuchu kwanza asizae, kuna mambo hayajakaa sawa kwenye ukoo. Ya jamani, eti Zuchu kwanza asizae, kuna vitu au kuna mambo hayajakaa sawa kwenye ukoo. Na nikaweza pia kukwambia kwamba matibabu au suluhisho sasa la kuondoa hilo tatizo ni nini? Akasema hakuna dawa, labda eti hospitalini uende ukalazwe mtoto sijui afanywe apasuliwe sijui afanye, no. Hakuna dawa ambayo mtoto anaweza kapewa ili ile tatizo, ila ni issue ya kumchanganya, yani ni issue ya kumchanganya kwenye mazingira ambayo atakuwepo, asikae peke yake, acheze na watoto wenzake, lakini pia mzazi kama mzazi ndo uwe mwalimu wa kwanza wa kuhakikisha kwamba unaliondoa tatizo kwa kumuongelesha sana mtoto, kwa kuhakikisha kwamba una interact naye, unamtumatuma, nifuatie kitu fulani, anafuata, anajua nifuatie kiatu hicho hapo kiatu, anaenda anakichukua kiatu, anakariri, okay, kumbe hiki ni kiatu. Kwa kesho ukimwambia bwana nini hicho, anasema kiatu. Kwa hiyo tatizo ndo linaenda linapungua hivyo, mwisho wa siku anapona kabisa. Wala hata si tatizo la kupelekwa hospitalini sijui nini na nini, kwa sababu mara nyingi limebase sana katika environmental factor. Kurithi ni kidogo sana. Kurithi ni kidogo sana. Kwa hiyo mara nyingi linabase katika, kwa sababu hapo nasema ni environmental, biological au genetic factor. Biological maana yake ni kama labda mtu ana tatizo kwenye ubongo na vitu kama hivyo. Labda kimwili, yani kimwili yeye mwenyewe kama yeye unakuta na tatizo ambalo linasababisha sasa hiyo hali mkute. Unaona bwana, au genetic kurithi, vitu kama hivyo. Au yakaja akasema pia kwamba Dylan pia alikuwa yuko slow sana kwenye kuzungumza. Alianza kuzungumza alipofikisha miaka 3. Anasema hapo ndipo ambapo akaanza kuzungumza kidogo kidogo, lakini mpaka sasa hivi yuko fit. Anasema kwamba Mange Kimambi anataka tu kumwataki NJ. Anasema bora NJ yeye ni last born. Anasema kwamba hebu mwacheni jamani adeke. Unaona bwana. So hapa anasema NJ ni halali hata achelewe kuongea kwa sababu yeye ni last born. Kwa hiyo mwacha aendelee kudeka. Yeye akaja akasema pia kwamba napenda jinsi ambavyo anamkingia kifua mtoto wake. Anasema kwamba hii ndo maana halisi ya mama. Anasema kwamba hakuna mwingine wa kukutetea isipokuwa mama. Huyu akaja akasema pia kwamba lazima amuume Mange Kimambi, yani NJ anapelekwa Braban na wao na mtoto wao yuko hapo hapo ashughulikiwi. Anasema kwamba anyway NJ amegrow sana na ni lazima development yake iwe slow, but atakuwa tu sawa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba yani hapo ni wapi hapo? Yakaja akasema pia kwamba hata mimi jamani nimeliona hilo kwa NJ. So haya ni maoni ya watu.